Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, basi leo ikiwa ni Februari ya tarehe 9 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa ni Februari tarehe 9 siku ya Jumapili, siku ya Jumapili kabisa hii. Naam, leo tukaanza kama katika magazeti ya leo niliokuletea, naanza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti alfajiri ya leo inatuambia kwamba Senzo hatima ya Esben ipo kwa Mo. Naam, sauti inatosha mwa I love you Yanga. Huyo ni Moringa hashikiki. Mwamuzi yale yale. Naam, hapa upande wa kushoto kulia hapa nasema kwamba Chirwa aibeba Azam FC. Naam, marefa watibua posho zao za tikisa, wengine wajitoa. Naam, kwa chini hapa tunaona kuna Karen Gardner hatari fire fire eti yon ndani ya Weekend Vibe au Sims aituliza Simba. Naam, tuone gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani nasema kwamba Money Talk, Neymar atikisa Ufaransa kwa mshahara wa kibosi. Aha, okay. Twende gazeti la Mwananchi. Tukitazama gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa nasema kwamba habari za kimataifa, Wakenya wamuaga kitaifa Rais Daniel Arap Moi kuzikwa Jumatano. Naam. Mahubiri ya Jumapili ndani ya imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Okay. Pasta hapo. Tuna gazeti la Mwananchi bado tunalo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba Kinana Makamba sasa shubiri CCM. Aha, mtoto moto wa waka maskofu KKKT. Ehe, katika jamii aliyechana kitabu cha dini afikishwa mahakamani. Taarifa utapata katika ukurasa wa 5. Na twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani nasema kwamba Moringa akoleza moto wa mabao. Aha, Pep Guardiola ampa ujumbe mzito Messi. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari siku ya Jumapili nasema kwamba wafanyabiashara ndogo wa almasi wa ula, aha, wanaojipitisha kufyekwa CCM. Wanaojipitisha kufyekwa CCM. JPM atunuku commission maofisa kadeti 128. Yanga yalipa kisasi kwa Ruvu. Okay. Pinda wang'oeni makada wararushwa. Hiyo kauli ya Pinda. Naam, twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani nasema kwamba Guardiola Messi atamaliza soka Barcelona. Okay, Yanga yalipa kisasi kwa Ruvu. Okay, waamuzi wa soka waomba kupumzika. Naam, Kasongo bosi mpya bodi ya ligi. Kasongo huyo bosi mpya. Twende gazeti la Mtanzania, fikra kanifu. Fikra kinifu hiyo gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba wanasayansi Urusi waamini Marekani imetengeneza virusi vya corona. Naam, Guardiola atamka Messi kubaki Barcelona. Taarifa unapata katika ukurasa wa 23. Habari picha hapa kabisa kwa sasa mbele inasema kwamba Makamba Kinana wana jambo. Kuna taarifa kwamba viongozi hao wastaafu wamegoma kuhojiwa na kudaiwa kuwa walikuwa tayari hata ikiwezekana kuondoka ndani ya CCM. Okay, staili ya kuaga mwili wa Moi Kenya yazua mjadala. CCM yaweka kifungo cha maisha mgombea atakayekutwa na rushwa. Okay. Twende gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani nasema kwamba Dani Rose Mourinho alikuwa ananibania. Huyo Dani Rose Mourinho alikuwa ananibania. Hapa chini nasema kwamba Yanga shwari kwa Ruvu Shooting. Yanga shwari kwa Ruvu Shooting. Basi twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba kwenye habari NEC yakana kuhusika na zuio la mikutano ya kisiasa. Naam, polisi wazuia mkutano wa Mnyika kwa sababu ya ujenzi. Papa Moringa anatupia tu upande wa michezo hapo. Bado tunao gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele inasema kwamba siku ya Jumapili hii Kinana Makamba wangoka CCM. Mmoja asema aulizwe habari za kilimo si siasa. Okay, jinsi diwani wa CCM alivyonaswa na rushwa. Habari picha hii hapo. Siasa za Lissu zito tishio, wasema yaliyopita si ndwele, wataka wasonge mbele. Okay, tena gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu hilo.
Upande wa michezo na burudani nasema kwamba aja juu Muna Love kuolewa. Hapa nasema kwamba Aussems akoleza moto kiti cha Van der Broek. Okay, hapa mwa Papa Moringa anatupia tu. Okay, Simba yo, Yanga o. TFF yawapigia magoti wadau. Twende tutazame gazeti la Mzalendo. Mzalendo siku ya leo Jumapili anasema kwamba Mpogoro awapa kibarua wenye viti CCM Morogoro, wagombea nyama ya fisi mithili ya fedha. Oh. Hapa kwanza mbele anasema kwamba mchakato Nyerere kuitwa mwenye heri sasa waiva. Mwenye heri ni jina la heshima analopewa Mkristo wa kanisa Katoliki kuhusu sifa ya utakatifu alionao katika maisha yake duniani. Okay. Bado mchakato unaendelea kwa utaratibu mbalimbali za kanisa zinafuatwa. Upo katika hatua nzuri, unaendelea na haujasimamishwa. Huyo ni Padri Kitima. Naam. Okay. Kibano cha TAKUKURU chatua kwa kampuni mkataba tata. Wafanyakazi wake wanaotuhumiwa kuhusu wanatarajiwa kuhojiwa. Kwenye michezo TFF yashtukia waamuzi. Kurasa wa 24 utapata hiyo taarifa. Yanga raha hapo ukurasa wa 24 na utapata hiyo taarifa. Tugeuze nyuma gazeti la Mzalendo upande wa michezo na burudani nasema kwamba TFF yawashtukia waamuzi wa ligi. Saba wajiengua yakiri kudaiwa. Saba hiyo wajiengua yakiri kudaiwa. Okay, basi hapa nasema kwamba Yanga raha tupu Jangwani. Okay, tena gazeti la The Citizen. The Citizen siku ya leo Jumapili nasema kwamba reason why TPSF boss quits revived. Okay, tugeuza nyuma gazeti la The Citizen upande wa michezo na burudani nasema kwamba Yanga Azam registers wins. Okay, naam, hayo ndiyo magazeti niliyokuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kutakia Jumapili njema na tulivu sana. Wale kwenye ibada mwai kwenye ibada, fanya ibada, nawatakia siku njema kabisa, utulivu, weekend njema na tulivu kabisa. Wale wapenzi wa soka, muwe makini katika kufuatilia ligi kuu ya Tanzania bara habari inaendelea ikilindima katika viwanja vyetu vya hapa na pale. Basi chapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na jaribu kubonyeza hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kupitia Ngosha TV.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.